Wangu bwana, jana kuna kitu ulinifanyia uliniudhi, lakini nishindwa kukuambia hicho kitu kwa sababu kilinikwaza, na huu ni mwezi mtukufu. Sasa kama ni mwezi mtukufu katika mwezi wa Ramadhani huu, lazima nikwambie hili jambo ili siku nyingine usije ukanikera. Unajua jana wakati unaniandalia chakula usiku, daku yangu ile, mimi nilikwambia situmii pilipili. Usicheke ukaliona zuri. Nilikwambia kabisa mimi situmii pilipili. Sio unacheka, ule utani sio utani mzuri. Lakini wewe katika uji ulichokifanya sasa, umeniwekea pilipili tena sio za kawaida. Pilipili mbuzi, pilipili manga, pilipili mangu, pilipili mchinasi, pilipili. Yaani ikafika kipindi mpaka mimi nikajisikia kero. Sasa mke wangu, sisi tunafanya utani lakini ule sio utani. Sasa labda nikwambie madhara ya utani na faida za utani. Utani ukiupenda mkaufanya ukawa unaleta ucheshi zaidi. Lakini utani mkikoseana, utani ukaenda kwa kweli, walahi mnatoana roho. Usicheke kwa mazuri. Mwangu alisema kisa kimoja cha sahaba wa Mtume anaitwa Saidina Ali. Alikuwa mfupi kama kikombe cha kahawa. Alikuwa mfupi sana. Sasa yule alikuwa na rafiki yake walijenga kama utani. Walikuwa wakitoka masjidi, kwa sababu Saidi anajua rafiki yake anaweza kuchukua visandals vile ama vianda ama viatu, basi yeye anatoka anaenda katika jabali kubwa analinyanyua, kwa sababu Saidina Ali alikuwa na miguvu. Shababi kimetitia, unajua mtu wa mfupi hapo akiwa ana nguvu anatitia. Basi anaenda kununua jabali lile, alafu anachukua mguu wake anakita sandals zinaingia ndani, anashusha. Tena kipindi hicho sio sandals, makatambuga. Kulikuwa kuna makatambuga kipindi hicho. Anashusha, basi yule mwenzie akija pale kulinyanyua lile jabali hawezi. Anapata tabu huku, tabu huku, anaweseka, mwisho siku leo inamuuma. Anaona hana la kufanya, maana hawezi kumpiga yule Saidina Ali. Saidina Ali alikuwa kitasa bwana. Saidina Ali akikutia kikombe urudi. Kuna mtu ashaye kupigwa ngumi na Saidina Ali, mdomo ukapigwa ukarudi nyuma, lakini uso ukabaki pale pale. Saidina Ali alikuwa anapiga bwana.
No.
Sasa siku moja Saidina Ali bwana yule naye mambo yakamkuta, mwenzie akamwahi. Wanatoka tunao katika masjidi kama hivi, mwenzie akakwapua vile vindala vile visendo vile, akaenda kuficha pale pale katika jabali, lakini sio chini, yeye kaeka juu. Sasa Saidina Ali yule sikatitia, atafikiaje kule? Akaona haya madharau. Ile kesi alipelekwa mpaka kwa Mtume Muhammad. Nakwambia mimi nakutania. Kuanzia muda huo Mtume akaambiwa utani staki.
Kwa Mtume amekataza utani.
Utani ambao hauleti faida, sio mzuri. Unajua kuna watu wengine wanataniana, mtu anakuja na gari anafanya kana anamtania, maskini ya Mungu, baada ya kanyaga beki anakanyaga mafuta. Mochwari. Utani sio mzuri. Jana mimi nimekwambia usiniwekee pilipili, bora uniwekee pilipili manga katika viuji. Wewe umeniwekea pilipili yenyewe. Wewe sio hivyo kwa napaliwa utafikiri paka kameza mfupa.
Basi sawa mume wangu.
Samahani. Halo.
Mbona kimya baby? Mimi nimeshaandaa chakula hapa na kusubiri wewe tu.
Hebu nisikilize basi. Nisikilize.
Wewe mwenyewe ndio umeniahidi. Eh? Kama leo utakuja tule pamoja.
Sawa, tuachane na hilo. Mimi jambo ambalo nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuja, wewe usiwe na hofu. Mimi nakuja, na jambo litaenda vizuri tu. Ila kuna kitu ambacho unaniuzi, unaonekana wewe ufuatilii sheria tulizowekeana. Nishakwambia usinipigie simu wakati kama huu.
Nisipende kupigia simu kivipi? Eh? Hivi wewe unajielewa kweli? Mwanamume gani uchukuliki wewe? Eh?
Siku zote hizo wewe unakuja hapa, unakuja unashinda, unaondoka. Leo hii umeniahidi wewe mwenyewe kama utakuja. Naomba uje tafadhali. Mambo ya mke wako ni mke wako na mimi ni mimi. Kila mtu ana wakati wake.
Umeshindwa kabisa, tuma message na kuna staili ambayo tumefundishana jinsi ya kutuma message. Andika message kinyume, mtu asielewe, mimi nitaisoma tu.
Message situmi, nitakupigia simu mwanzo mwisho kama ulivyokubaliana na mimi.
Sawa, nakuja. Nakuja, unanipa mtihani mkubwa mwezi wa Ramadhani lakini.
Mwezi wa Ramadhani wapi? Wewe unaujua mwezi wa Ramadhani? Eh? Ungekuwa umefunga, ungekuwa unakuja huku mchana kuchachua.
Sawa, nakuja. Nakuja.
Na mimi.
Haya. Sawa. Samahani. Naona huu ni wakati wa kwenda msikitini. Zile kama dakika kadhaa tu sasa, ila kuna sehemu nataka nipitie kidogo, nipigiwe simu hapa. Sio mbaya ukaniletea koti langu ili nikipita hapa niunganishe moja kwa moja na msikiti.
Wapi?
Hakuna sasa ninapita, nitakwambia jambo la heri. Sasa fanya haraka basi. Kama mwenyewe. Mali yangu imeenda kihalali hapa.
Subhanallah. Subhanallah.
Wewe mzima?
Subhanallah.
Mzima? Astaghfirullah. Wewe unanicheka mie? Haya mie nanuka hapa, nanuka. Unanicheka ustazi kama mimi shekhe mzima nina makosa gani? Nimekukosea nini? Unanicheka wewe umekunywa mipombe ya bandama wewe? Mipombe yako unywe na nani unakuja kunicheka shekhe mie? Wewe una adabu kweli wewe? Yaani unanicheka kabisa mimi ustazi nimekukosea nini mimi? Yaani wewe nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, wewe nakuombea kwa Mwenyezi Mungu wewe. Usiione hata kaburi usilione, ulione mafisi ama masimba. Pombe zako unaniletea mimi? Jinga wa heli wewe. Sulbahila wewe. Shahetani mkubwa wewe. Una mapepo. Yaani kweli mimi nimeamini pombe haifai hata kwa dawa. Pombe ni haramu. Usiingie peponi wewe. Shetani mkubwa wewe. Wewe unanicheka mimi, unanifahamu vizuri? Yaani kunicheka mimi kama kaucheka msikiti ujue huyu. Mwenyezi Mungu tuepushie mabalaa. Au nimepishana na jini mimi hili jini. Maana nimeona tangu naona naye tangu naona naye. Mimi nywele zinasisimka kama nimekula file lile, yani kama nimekula file lile nywele zinasisimka. Sio nywele za miguuni, sio nywele za kichwani, sio nywele za eneo lote. Zinasisimka mimi. Kwa nini unanitengenezea msisimko mimi sio watu? Kwa nini unanitengenezea msisimko mimi? Hakulani Mwenyezi Mungu wewe. Sijui kani pombe za bure huko. Sasa kaona kama jamani. Alisema pombe haramu, pombe haramu kweli. Pombe haramu, pombe haramu jamani.
Ndio mke wangu. Haya. Maji. Hebu ngoja. Sina njia ya kufa mimi. Wala usio na haraka kuniwisha maji. Nataka kufahamu yule aliyetoka getini pale nani.
Sasa baby, si unajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule nimemsaidia kama wanavyosaidia watu wengine. Nakumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo wewe umekuwa mtu wa kutoa misaada sana.
Hapana baby.
Nisikilize. Mimi mwenyewe muuni, michezo ya kiuni naijua. Umundano usiniletee mimi vibenteni. Mimi nafanya shughuli ya kugharamia, wewe unafanya shughuli ya kutoa hela. Mimi sitaki mambo hayo.
Nimemsaidia mtu gani zaidi ya huyu mume wangu? Si unaniambiaga wewe niwe nawapa watu mwezi mtukufu wa Ramadhani nipate thawabu.
Sikiliza sasa. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Unanielewa vizuri?
Sawa baby.
Iwe mwanzo na mwisho kumuona yule kijana anaingia ndani ya hii nyumba. Hajui mimi nimegharamia shilingi ngapi.
Sawa baby.
Hajui mimi natoa kodi ya hii nyumba shilingi ngapi. Vitu vya ndani nimegharamia kiasi gani. Wewe nakugharamia mpaka unapendeza hivyo. Nashindwa kuhudumia familia yangu vizuri kwa sababu yako wewe. Wewe unakuja unatoa tu pesa kiholela holela bwana.
Sasa baby, maneno hayo yote ya nini? Ukumbuke huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimemsaidia tu. Naomba basi unisamehe. Yaisha.
Sita.
Nisamehe. Nisamehe, nipo chini ya miguu yako wewe.
Maisha.
Nisamehe sawa.
Maisha. Wengine wajanja wajanja.
Hamna, ni kijana tu kaja kagonga getini anaomba msaada.
Mambo paka akitoka panya anatawala, ndio michezo ile pale. Kwani mimi sijui?
Hamna baby. Wivu tu umekuja.
Wivu ndio mapenzi. Pasipokuwa na wivu hakuna mapenzi. Ah, tonge la kwanza la mahaba anza. Ili nijue umenilimbwatika au hujalimbwatika. Umepika wewe au umemwita mwingine?
Nimepika mimi baby.
Kweli.
Eh.
Basi mashallah yako vizuri.
Kwa vizuri.
Bwana, michezo hiyo watu ndio wanatiana makofi.
Sasa jamani, si ndio mahaba tena baby.
Mimi si nyama kidogo.
Nyama tena. Eh. Yaani baby bwana.
Chagua sio na mfupa, si unaona na kijino hapa.
Sawa, sijali.
Jamani.
Vipi?
Mahaba imefika kwake bwana.
Wewe.
Kabisa. Yaani kwa mahaba unaonyesha haya. Kile kinguchilo nyumbani kile hakiingii.
Ngochelo.
Yule mke wangu.
Baby, leo hii ndio unaita ngochelo.
Sasa yule atakuwa binadamu, yaani yule kama kajiumba mwenyewe kimejifutika futika tu. Kupika kwenye anajua. Ndio maana namkimbia mimi mpaka mwezi mtukufu. Na hata nikifunga kazi yangu bure. Nashukuru unanipenda sana.
Eh.
Tuendelee.
Nakulisha usijali.
Mwendo atonge nyama hapa. Hamna kulemba. Hapa tonge nyama, tonge nyama.
Oh. Saizi lakini nakupa ugali. Mbona ugali ule nakula nyama tu.
Bibi. Wewe umeagiza hotelini umepika mwenyewe?
Nimepika mwenyewe.
Kweli?
Kweli kabisa.
Na hii nyama mbona tamu sana, afu laini.
Ni laini.
Nyama laini sijapata una mfano.
Sasa nakuomba na ugali ule wewe pia.
Ni nyama ya ng'ombe ama mbuzi?
Mbona unaionaje unaje wewe?
Si ndio maana kuuliza mpenzi wangu, mimi najuaje wakati wewe ndio mpishi? Ndio maana nakuuliza ili hata siku nyingine nimwambie mke wangu nipikie.
Tumeenda kununua bucha fulani ipo pale kati pale. Nyama ya nguruwe. Vipi, mbona kama umeshtuka? Baby vipi?
Ngoja mimi niache. Tafadhali niache.
Baby, mbona nisielewi?
Nilisha mimi nyama nguruwe. Unanilisha mimi haramu? Kwani unanilisha mimi haramu?
Baby, vitu vingine ninavyokupa uonaje haramu eh? Eh? Tunaposhinda huko ndani tunachezeshana. Wanaambia oh baby, sijui mapenzi moto moto, si kimeenda kimerudi, wanalegezea sauti. Eh? Alafu saa hizi unaniambia ni haramu. Haramu?
Ina maana wewe umesahau kama mimi mwezi mtukufu huu nimefunga?
Mwezi mtukufu. Ulipokuja huku kula chakula hichi ulijua mwezi mtukufu ndio muda wa kufuturu au vipi? Eh? Mimi na wewe tumefunga ndoa. Huu ni mwaka wangapi kwenye mahusiano?
Usinijibu hivyo, usinijibu hivyo. Unalishaje mimi nyama ya nguruwe?
Mbona hujaanza kula leo?
Yaani ina maana kila ninapokuja hapa mimi unalisha nyama ya nguruwe mimi?
Hujaanza kula leo. Ila leo madam umeuliza, imebidi tu nikwambie.
Kwa nini unalisha nyama ya nguruwe? Kwa nini unalisha mimi nyama ya nguruwe? Kwa nini unalisha mimi nyama ya nguruwe? Kwa nini? Hujaona nyama ya ng'ombe wewe? Hujaona nyama ya mbuzi, hujaona nyama ya mbuzi wewe?
Nimeiona.
Hujaona kuku. Kwa nini unanilisha nguruwe mimi? Kwa nini unanilisha nguruwe mimi?
Nimeiona.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unanilisha mimi nguruwe kweli? Au kosa langu mimi kukupenda wewe?
Ila baby.
Kwa nini mimi usinijibu? Usinijibu kipumbavu, unanijibu kipumbavu mimi.
Naomba unisamehe, lakini siku zote mimi nakulisha. Naomba ubariki tena.
Asante, hutoniona tena.
Naomba usiondoke.
Niache, usinishike.
Usiondoke baby.
Nitakupiga kichwa, nitakupiga kichwa, nitakupiga kichwa.
Usiondoke baby.
Nimesahau kofia yangu. Nitakutia bonge la ngumi mbwa wewe. Balaa gani?
Balaa tena?
Ah, mke wangu. Siku imeharibika mke wangu. Siku yangu imeharibika kabisa, naiona siku imeharibika. Wewe unakumbuka mimi nimekuaga? Nimekuaga naenda wapi?
Msikitini.
Ehe, naenda kwenye swala kidogo. Na umeniandaa vizuri mke wangu, mashallah, umeniandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kufanya dua kule. Sasa nimetoka hapa. Napita njia katikati. Mdo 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 nanyoosha. Mbele naona mijibwa kama miwili, mijibwa hii hapa. Eti miwili mmoja. Jibwa Mungu wangu. Basi lile jibwa nakwambia likanitia mtama meti. Likaanza kunilamba lamba. Hana lamba kichwani, hana lamba shingoni. Mke wangu vinyweleo mguuni sina nilivyolamba mimi. Sina. Na kwamba kung'ata mimi akija huku natoka, akija huku natoka, akija huku natoka. Kwa nini umenilisha nguruwe? Kwa nini umenilisha nguruwe mimi? Kwa nini umenilisha nguruwe? Kipande cha kwanza mimi nilijua nyama sio, hii nyama sio, nyama hii sio.
Mume wangu, umelambwa na mbwa, umelishwa kitimoto. Hapo si ni umefunga wewe? Mbona sikuelewi?
Nimegafilika mke wangu, nimegafilika. Jambo kubwa hili kulambwa na mbwa, manake yule kaniharibia uhuru wangu yote.
Ah, mimi hata sikuelewi.
Kanitia unajisi. Kwanza huyo mbwa ninakwambia, huyo mbwa na nguruwe wote wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu wote. Wote kabisa. Sasa kwa sisi Waislamu uruhusiwi hata kunuswanuswa na mbwa, uruhusiwi hata kana karibu mita 100 kama tuanza cha mpira mita 100.
Pole sana mume wangu. Ngoja sasa nikakuandalie maji tena uoge kabisa.
Azani. Mneke na mswaki.
Mswaki?
Nipige yule mbwa kanabalaba sana. Si ananukia. Sasa mimi nitafanyaje? Nimenuka hivi kanukia juu hewani hivi yule mbwa hapa mpaya. Kanuka hewani hivi kantulia hivi. Oh. Ni mbwa ya kizungu hii.
Ngoja nikakuandalie maji.
Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, mimi Muislamu mimi naenda wapi? Namwaga mke wangu naenda msikitini, mimi naenda kulishwa nguruwe mimi. Nalishaje nguruwe mimi? Nyama hujaziona, kuna nyama nyingi umeshindwa kunichinjia kuku. Hela kila siku natoa mimi, hela kila siku natoa mimi. Umeshindwa kunichinjia kuku. Haya kuku umeshindwa vidagadaga basi mimi simeniita kwa mahaba. Lakini nguruwe, nguruwe. No! Hapana, hapana. Hapana. Hata angenipa mchuzi wake ningejua, hata angenipa mchuzi wake ningejua. Akanifanyia makusudi mimi. Ana gani Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wote mimi nalishwa nguruwe mimi. Hii funga yangu funga salama kweli mimi hauna mtani ya Mwenyezi Mungu. Sijui nitalaaniwa, sijui Mwenyezi Mungu atanichukulia poa. Yule mwanamke mimi simrudi tena, yule simrudi. Nalisha nguruwe mimi. Vipande vitatu, vipande vitatu afu minofu minofu. Afu nimemeza. Wewe umeandaa mswaki? Tayari mbona useme unataka mpaka ngozi yangu ibabuke? Wewe ushakwambia kabisa mbwa kanitoa udhu. Uelewe mpaka unakawia kawia mpaka udhu ingie ndani ya mwili damu ikauke.
Mke wangu, nashukuru kwanza kwa maisha yetu tuliokubaliana kizati ya kindoa na maisha ambayo tunaendelea nayo. Vile vile naomba uwe mvumilivu kwa lolote ambalo unalolisikia, uwe mtu mwenye kulivumilia mpaka atakaporudi unakuja unanishauri au unanieleza. Unaelewa? Vile vile mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukimaliza nitakuwa na zawadi moja mzuri tu na kuandalia, umenielewa?
Najua mume wangu unavyonipenda. Na hata mwenyewe unajua nakupenda. Na pia nakuheshimu.
Ndio.
Na ndio maana nakuamsha pale uende msikitini ukaswali.
Ndio.
Kwa kuwa nakupenda mume wangu.
Asante sana.
Mwenyewe unajua niliponitoa. Ndio maana nakupenda na nakuheshimu.
Basi na mimi nakupenda na.
Tulale basi.
Asante.
Mke wangu nisikilize. Mimi nimeongea muda mrefu sana. Unajua tangu saa 4 mimi nafanya kazi ya kukubembeleza swala hili. Mimi najisikia vibaya. Yaani hapa nafanya shughuli ya mbwa. Kubweka sana na kukesha. Mshahara wake ni kubweka. Siwezi. Hebu nisikilize, mbona hili jambo dogo lina ugumu gani? Hii ni siri ya familia. Nani atajua?
Nilishakwambia sitaki. Sitaki. Hivi mume wangu, kitabu gani cha dini kinasema hivyo? Hivi kwa nini unakuwa shetani kiasi hicho? Eh?
Usinijibu vibaya basi tafadhali.
Nilishakwambia sitaki. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Kwa nini unakuwa shetani kiasi hicho? Eh?
Mke wangu mimi sikuelewi bwana, mimi nataka kwa mpalange bwana.
Nilishakwambia sitaki kwa mpalange, sio sitaki. Sitaki tena, sitaki hata kusikia. Hivi mume wangu wewe unaamka kabisa za alfajiri msikitini, kanzu kubwa, swala tano. Afu napigana na Mwenyezi Mungu. Sikupigana na Mwenyezi Mungu.
Sasa Ramadhani ndio kitu gani?
Hata kama bila Ramadhani, Mwenyezi Mungu hapendi. Kitabu gani kimeandikwa hivi?
Hebu nisikilize. Mimi napata aibu. Napata wivu kwa marafiki zangu. Na marafiki zangu wananicheka. Wake zao wanawapa kitu wanachotaka.
Sasa wewe unashindwa nini? Wewe katika familia yenu mvuko wao umeenda kuambia kwamba ndoa ndoano, ulikuwa unajua ndoa maana yake nini? Kwenye ndoa kuna mengi, kwenye ndoa kuna kuvumiliana, kwenye ndoa kuna siri. Unataka niongee mpaka majirani wote wajue huko kama mimi sasa hivi ninachokifanya hiki ni kitu kizuri? Si mambo ya kukubaliana tu mke wangu.
Hivyo ustazi gani wewe? Eh? Huoni hata aibu? Mimi nishakwambia sitaki na sifanyi shetani kama huo. Na sijawahi kuona kitabu kimeandikwa hivyo. Hiyo dini ya kwako.
Sikilize mke wangu. Sikilize. Yaani unajua mke wangu bwana, mambo mengine mambo kuvumiliana tu. Mambo kuvumiliana. Wala yanapia mara moja tu. Sirudi tena, tena, sirudi tena. Sitakuomba tena, tena.
Sitaki tena, sitaki. Na ukiendelea nitadai talaka yangu na nitamwambia kila mtu wa shetani wako. Hey!
Sasa kesho mimi naangusha tandao na nini?
Tena usinifanye siku hizi nianze kulala na miguu. Mume wangu jamani.
Mimi nataka bwana.
Nishakwambia sikupi. Hey, kila siku nakwambia swala tano. Kumbe mume wangu shetani kiasi hicho. Hey, kweli kuwa huyo.
Sasa sikilize, nisikilize basi. Nisikilize kwa makini. Sili jambo liishi hapa hapa tena. Sana mambo tena unatoka hapa tena unaenda kumwambia mtu mwingine huko nje, tunaaibishana katika familia. Umenielewa? Mambo yaishi hapa hapa. Sababu wewe unajua binadamu, usije ukatoa nje siku nyingine mambo mengi kaja kupata aibu mume wako. Najua hii siku moja moja hata watu nakutongoza nilikutongoza kwa gharama sana.
Na tena mume wangu ukinilazimisha uniandikie talaka yangu kabisa nirudi nyumbani. Tangia nimezaliwa sijawahi kuona na sijawahi kusikia. Tena nyumbani kwetu sijafundishwa hivyo. Hata dini haisemi hivyo.
Taratibu basi, sio mpaka wapiga daku wapite wasikie. Taratibu.
Sasa kama unaona aibu si unyamaze, si uache unachokifanya.
Nisikilize sasa. Hili jambo tumeongea sasa lisiwe kama bango. Tunaliongea liishi humu humu ndani. So unatoka tena na mashoga zako na marafiki zako unaenda kuambia mume wangu sijui kaniambia jambo hili usiku wa jana sijui nini, mara mambo ameenda kwa mshenga mambo, utanidhalilisha mimi. Nikwambie ukweli. Na nikilisikia sehemu nyingine mimi nakupa talaka.
Na mimi nishakwambia kuanzia leo sitaki mambo. Kama umenishinda baba, talaka yangu nirudi nyumbani kwetu. Sijafundishwa hivyo hata kwenye dini hamna.
Yaani kirahisi rahisi yani. Sasa unaninyimaje lakini yani hayo unaninyimaje mke wangu? Mambo haya tungeyafanya mimi asubuhi niwahi, eti asubuhi niwahi katika swala.
Unajua mama, mi yule mwanaume kanishinda. Mi nataka tu talaka.
We koma. Ishia hapo hapo. Dini huijui wewe? Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Tusamehe. Yaani ulivyokitaja neno talaka, ardhi na mbingu zote zimetikisika kwa sababu ya hicho kitu. Dini huijui mwanangu?
Mi mama, mi naona kabisa simuwezi yule.
Nimesema koma, maadili huyajui. Sijakufundisha dini. Mbona unataka kunizalilisha? Mbona unataka kunizalilisha? Ushawahi kuniona mimi nadai talaka kwa babako mpaka anakufa? Wewe unakuwaje leo unaniambia nataka talaka?
Mama,
Usitake kuni wewe shut up. Unataka kunizalilisha? Katika ukoo wetu hakuna mtu anayeolewa afa anadai talaka. Hata siku moja hakuna mtu alikuwa talaka. Labda amchukue mtu Mwenyezi Mungu mumewe ndio hana jinsi ya kuolewa. Wewe unaniletea nini? Unaniletea nini? Sababu ni nini?
mi nimemchoka.
Sababu ni nini? Nataka nijue hiyo sababu.
Mama, mi nimemchoka.
Sasa ushike adabu yako na kuambia mara ya mwisho. Nilitegemea nimekufundisha dini, uende ukaendeleze dini.
Nilikuozesha yule baba, nilimuona muonekano wake. Mtu ambaye mstaarabu, anaijua dini, mwenye heshima. Wewe leo unakuja kuniambia mtu shetani. Labda shetani ni wewe umeanza kubadilika.
Mama, ni shetani.
Sababu kuu ni nini ya kudai wewe talaka?
Mimi nimemchoka mama.
Sasa nisikilize kwa makini. Tena ishia hapo hapo. Na sijui hata kama mume umemwaga mpaka unakuja hapa. Sasa nisikilize kwa makini, kwa makini. Upumbavu huo ndani ya nyumba yangu hii usilete. Mimi na wewe mguu kwa mguu twende kwa mumeo. Sababu ndio itajulikana. Si utakusema? Nishakuuliza mara tatu sababu nini? Tutaenda kwa mumeo mguu kwa mguu. Jiandae twende kwa mumeo. Na mimi najiandaa tuondoke.
Mama, hapana.
Nimesema shut up. Twende kwa mumeo tutajua sababu.
Mama, sijui nianzie wapi, kwa sababu nimeshangaa kumwona mke wangu ananiita kwamba umekuja, una kikao na mimi. Sasa sijajua kikao hiki ni kizuri ama kibaya, ila namuomba Mwenyezi Mungu jambo hili lote liende kwa heri. Naomba nikukaribishe mama, kama kuna lolote basi tuambiane. Karibu sana.
Nashukuru baba.
Ndio.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenye rehema zake kutufikisha siku ya leo na especially huu mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Kwa tumshukuru yeye kwa kila jambo. Lakini mimi kuna kitu hapa baba kinanitatiza na kinaniumiza kweli kweli. Huyo mwenzio jana kaja. Baada ya kuja ananiambia nadai talaka.
Astaghfirullah.
Na nimemuuliza sababu mara tatu. Sababu hajasema. Sasa nilichokifanya nije hapa kwako baba. Jinsi ninavyokujua wewe baba yangu. Mimi naenda kifua mbele mtaani nina mkwe mstaarabu, anayejua dini, anayeniheshimu, anayenithamini kama mama baba.
Ndio.
Sasa leo jambo hili linatokea hivi, sijaelewa baba. Nimekuja ili nijue sababu nini, kama yeye akusema. Niambie wewe sababu nini baba?
Labda mimi nikwambie tu kweli, tangu ulivyoniozesha mtoto wako huyu mpaka kufikia hapa, sijawahi kunyanyua mkono wangu kumpiga, sijawahi kumsema, kumsengenya wala kukorofishana kwa maneno. Naishi naye kwa adabu kama malaika ndani ya nyumba hii. Muulize mwenyewe atakwambia. Ila mimi nashangaa, asubuhi leo nimeamka, nimeacha hela mezani pale kwa ajili ya kwenda sokoni, lakini nilipotokomea tukatokomea jumla. Hajarudi na wala sijamuona katika macho yangu, na simu yake kazima mpaka unaingia naye wewe hapa. Sasa sijajua kuna nini hapa kinachoendelea. Atueleze yeye mwenyewe binafsi kuna kitu gani ambacho kinachoendelea.
Mama, mimi simtaki tu maana choka.
Sababu nini?
Mimi nimemchoka, simtaki.
Sasa kumchoka mtu ndo sababu?
Kwanza nilichoka vipi mimi naleta mgongoni huyu?
Unanidhalilisha mwanangu, unanitia aibu mwanangu mimi.
Ah, mama bwana.
Naika wapi sura yangu mwenyewe jua?
Atueleze.
Sawa, naomba sababu.
Sema wewe.
Mimi mama, mimi simtaki tu.
Kwa nini hutaki?
Mume wangu ana mambo ya kishetani.
Eh? Astaghfirullah.
Mimi mambo ya kishetani mimi.
Ana mambo ya kishetani, anaruka usiku, ana mguu mmoja, anapaa. Sasa shetani nani kama sio shetani? Wewe unaona hili neno zito la talaka.
Mama.
Sasa nataka sababu nisikie mbele ya huyu mzee.
Mama, mimi naona huyu pengine mambo ya wanawake wenzie mtaani. Naona pengine huko magengeni anapopita masokoni watu wamemkerakera, wamemtetea majazba manini. Unajua wanawake huwa wanashawishiana vitu vya ajabu sana. Pengine mwenzie akamwambia mwache bwana huyo.
Ushaanza kupotoshwa, si ndio? Sasa iwaje leo kama ndio ulikuwa unakaa naye kwa mapenzi yote na wewe mimi nilikufundisha, ghafla useme habari ya talaka? Unajua mimi inaniuma ikuhitaji hii talaka mwanangu. Kwa sababu gani? Mbona unanidhalilisha?
Hebu sema basi sababu nini?
Mama, tusifike mbali. Tusifike mbali. Mimi mwanao nampenda sana. Nampenda sana.
Baba mnasikitika.
Kama kuna makosa nimemfanyia angetakiwa akae chini na mimi. Lakini mpaka kukufikishia wewe, mimi jambo linaniuma sana. Alafu mama, mimi ninachoshangaa, kama tatizo limemkuta ama mimi na yeye tuna matatizo, hili jambo halikuwa halileti kwako. Anafahamu kama mimi nina mshenga, anafahamu kama mimi nina ndugu zangu, si angewapata ndugu zangu awaeleze? Lakini mimi hapa Mwenyezi Mungu akilahi sijamkosea mke wangu. Makosa liko wapi mamangu? Sema mbele mama, kosa liko wapi?
Wewe nilikuuliza mara ngapi?
Mama nini?
Nilikuuliza mara ngapi? Mimi mwenyewe unanizalilisha mtoto. Nimekufundisha hivi? Mtu anaelewa dini? Unataka mimi mtaani nionekanaje? Unataka kunizalilisha mwanangu, unanizalilisha, umevua nguo. Sababu nini?
Eti.
Kwa nini hutaki kuitaja hiyo sababu?
Mama achana, mama achana naye. Mama mimi naona huyu kakusumbua tu. Naomba mimi nikuombe samahani kwa kupoteza muda wako kuja mpaka hapa. Naomba niachie mimi leo nikae naye usiku. Anieleze tabia zangu za kishetani mpaka kukufikishia wewe taarifa hizo. Alafu baada ya hapo mimi nitajua nafanyaje. Sawa mama?
Baba, mimi nimekuelewa.
Eh.
Lakini katika kukuelewa kwangu baba, naomba
Ndio.
siku zote ndoa tena haswa ya Kiislamu inamalizwa na nyinyi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio ndugu tena na wewe ufanye tena mwanangu ngoma.
Hapana.
Mimi nakuelewa.
Hapana.
Sijapata kesi hata siku moja kupiga, ya kumkashifu, ya kumdhalilisha kiasi kwamba hata mimi nikipita njiani nasema mimi nimepata mkwe kwa jinsi ulivyo.
Kabisa.
Si unaelewa baba?
Ndio. Ndio.
Nilidieni heshima yangu. Sio tena natoka unafanya ngoma.
Hapana.
Hapo sasa tunaona.
Hapana. Niko
Mimi kama nainua mguu wangu hapo.
ndio, ndio.
Unanielewa vizuri baba?
Nakuelewa mama.
Nikaja kuona kwamba wewe umenigeuka hapo unapolifanya sio. Baba, wallahi wa billahi na kuapia ndani ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, baba utakuwa umenivua nguo kiasi kwamba mimi sijui hata sura yangu itakaa wapi ndani ya unaona.
Sawa.
Mimi naondoka. Na wewe nisikuone nyumbani kwako bila sababu ya msingi, na nilikuuliza umeaga, ukajifanya wewe umeaga, kumbe leo hapa mwana umesema wewe hujaaga. Sasa huo ushenzi wako na ushindano unamwambia mwenzio ndio una wewe. Mwisho na mwanzo. Ibilisi mmoja wewe. Wewe sio shetani. Wataka kunizalisha?
Basi mama, inatosha mama.
Mimi naondoka.
Nitaongea.
Baba, mimi naenda.
Haya.
Naomba niende niwahi sasa mwezi wa Ramadhani nikajaribu kutafuta, unajua tena miogo baba.
Haya.
Huyu mwanadamu shenzi anipotezea muda wangu.
Haya mama. Namba si ile ile.
Namba ile ile baba.
Ah, nitakutumia.
Ah, inshallah. Mbaki salama.
Haya, amina mama. Uwe na safari njema.
Inshallah inshallah. Ah, wewe.
Nimesogea. Nimekwambia wapi? Kilichokupeleka kule kwa mamako ni?
Mimi sitaki.
Na tuliongea nini jana usiku? Tuliongea nini? Kwa nini unataka kunizalisha mimi kwa mamako, unataka kunizalisha kwa mimi kwa mamako, sio maana?
Mimi sitaki.
Hutaki nini? Mambo si yalishaisha, mambo si yalishaisha. Nilikuomba usiku kaninyima, mambo yameisha. Unampeleka mamako maana yake nini? Yaani unidhalilisha mimi katika ukoo wako kwa mimi na mchezo mchafu.
Sasa kwa nini Mungu? Wewe unamjua Mungu, unajua dini wewe.
Sitaki kwa mambo yako.
Unakuja na mwanaume hata dini hajui.
Hebu njoo kwanza, njoo. Njoo kwanza. Njoo huku. Eh? Nasemaje? Usaidie. Nianzie wapi? Wewe ni kuanzie wapi?
Wewe bwana sikiliza. Usitake kutumia huu mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, kwa sababu ya kujitumia wewe. Hicho unachokifanya wewe bwana ni dhambi. Amini nakwambia. Wewe unajifanya mlemavu, wewe mlemavu wewe. Mlemavu kwa kung'ata ulimi. Nakuuliza, mlemavu kwa kung'ata ulimi au kuweka shingo upande hivi ndio mlemavu? Wewe unaniletea usanii mimi? Au unautumia mwezi mtukufu kwa sababu watu tumefunga, tuna imani zetu katika roho, tuna imani zetu katika mwili kwamba tuna uwezo wa kumsaidia mtu yote. Kwa hiyo wewe unaamua kujifanya hapa mlemavu mradi ujipatie hela zako uende ukazitumbue. Nisikilize vizuri wewe. Umeelewa? Wewe kama unajifanya mlemavu, kuna wasanii sisi wengi tushawaona na wameigiza michezo kama hii. Marehemu Defender mwenyewe alikuwa na uwezo kuweka mkono hivi na akaigiza na akaingiza hela. Marehemu Kinyando hivyo hivyo. Wewe unaniongopea nini? Unaniongopea nini? Kama wewe sio mtaji kwa watu, wewe ni mtaji kwa watu. Kwanza nikipiga tathmini ya akili yangu, nikikufikiria wewe, umefikaje hapa? Nakuuliza, umefikaje kutoka kwenu kuja hapa? Kama sio mmetuletea usanii, nyinyi ndio baadhi ya watu matapeli wanawatumia kama nyinyi. Kuna watu walemavu kweli na tuna uwezo wa kuwasaidia. Lakini kwa wewe jinsi ninavyokuona wewe sio mlemavu original. Wewe mtaji wa mtu. Wewe umetolewa kwenu kijijini huko, sio umetolewa wapi uje uingize hela? Kwani wangapi tunawaona? Wangapi tunawaona kama nyinyi? Wangapi tunawaona kama nyinyi? Wangapi tunawaona kama nyinyi? Nakuuliza, wangapi tunawaona kama nyinyi? Wangapi? Kuna watu wanatolewa huko watoto kijijini huko Mbwinde, Ngalelolo, huko si Kigoma. Wanakuja hapa na wana ndugu zao wanakuja kuwasomesha, wasomeshwa wala nini? Wanakuja na yuko barabarani hapo wanaombaomba wanaombaomba. Wewe unaleta hesabu kama taxi. Yaani wewe unaleta hesabu kama bajaji au unaleta hesabu kama bodaboda. Hizo mbinu sisi tunazijua wewe. Sisi wenyewe watoto wa mjini tunajua michezo hii. Kwa taarifa yako vazi lisikutishe na huu mwazi sikufanye wewe uonekane wewe ndio unajua kuomba eti utasaidiwa. Kwa taarifa yako sikusaidii ng'ombe. Hapa nina hela iko mfukoni tena nyingi. Nilikuwa naenda kwa demu wangu kwenda kumpa hela kule ya chakula cha usiku na cha mchana. Siwezi kukupa hela. Wewe unanifanya mimi chizi nini? Hivi kaka, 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 kaka unaomba hela, unaomba hela hivi? Aliyekutoa kwenu mpaka hapa nani kuja kuomba? Au ulikuja mwenyewe? Wewe uliweza kusota hivi? Muombaji unaomba na kidaleki, kidaleki kisafi kabisa. Hela zenyewe mimi nitazikwala hizi, nitazikwala, nitazichukua, si wenyewe tuna shida kama nyinyi. Na mambo ya kijinga jinga. Hii. Yaani wewe una bahati kuna macho ya watu. Na ili vazi limeniponza hivi. Dada. Wewe endelea hivyo hivyo, nikienda nikirudi na kunyoosha.
Ingia. Chobana.
Bi Aisha bwana, napita. Napita. Taratibu bwana. Lazima moyo uwe na hofu kama mtu anayetaka kung'olewa jino. Mapenzi ya wizi unaita mchezo. Niambie bibi wangu.
Safi. Oh, ushaanza mimi.
Yaani nimetoka nyumbani mimi nimemkimbia mke wangu. Kama unavyonijua mimi ninavyopenda kuvaa makoti kama wazee wa baraza, lakini nimeacha kwa sababu yako.
Nakujua.
Nakupenda sana. Vipi, umeondoka muda mrefu?
Ndio muda si mrefu.
We, sasa yeye mwache akale swala, sisi tule huku vitu vyake.
Au ukijua naye.
Usicheke sana sasa, maana ina muda ya kuchelewesha.
Ndio.
Maana alfajiri sije mambo yakaisha tena hapa. Na mimi na damu ya kuchelewa, damu yangu inachemka kama damu ya kunguni.
Taratibu basi na wewe.
Saidia kutoa. Sijafunga vifungo.
Ikigeuka.
Ndio kweli. Sasa kaa chini hapa. Njoo mpenzi wangu, njoo Aisha.
Samahani, najua huko katika majukumu ya kufanya ibada. Naamini sasa hizi unawahi masjid. Mimi kwa kitu kimoja naomba nikwambie, pamoja na ibada zako, hakikisha unapofanya zile ibada, muombe sana Mungu wako akupe heri, akupe maono, uone dunia inakwendaje, akuonyeshe mabaya, mazuri, wabaya wako na hata wazuri wako pia akuonyeshe waone, kwa sababu umesimama katika imani, na tukizingatia sasa hivi huu ni mwezi mtukufu, tusamehewe na sisi pia utuombee, tuombee kwamba na ifike wakati na siku moja tuache na sisi wanaofanya. Sio kwa unanielewa mzee?
Nakuelewa.
Kuwa makini sana mzee, mali zako zinaliwa.
Unasema?
Wahadha, salamu alaikum.
Kila jambo la hini, Uislamu ni mwezi mtukufu. Usi ndio mlevi huyu? Chicha limekolea nazi. Kujifana jabali, maneno mengi, pombe zinakutokea puani sasa. Hela yako mwenyewe inakuadhibu. Kikwapi shehe? Kikwapi? Kikwapi wewe mlevi uliokuwa unanicheka mimi siku ile pale, nimevaa nguo yangu nzuri, mimi naenda masjidi, wewe unakaa unanicheka mimi kama nanuka. Unanicheka kama umepishana na fungo. Unanitolea kashfa maneno yako ya ajabu ajabu, siri na nini. Unanicheka kikwapi? Leo kicheko chako kikwapi? Haujawahi kusikia ule msemo unaosema leo unacheka kesho utanuna? Sasa unasemaje? Unasemaje? Waliosema pombe haramu, pombe ni haramu kweli. Haswa mwezi huu mtukufu, mwezi wa toba, unatakiwa mtoto wa Kiislamu hata kama sio Muislamu ukae chini umuombe Mwenyezi Mungu akupunguzie adhabu yako ya kaburi. Umuombe Mwenyezi Mungu akuletee riziki katika familia yako. Umuombe Mwenyezi Mungu akutendee mambo ya heri. Wewe unakunywa pombe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tazama jua kali, umekuja kulala katika shamba la watu la miogo. Haya, Mwenyezi Mungu akitoka huko mtu ana hasira zake, labda asai kuibiwa miogo katika shamba lake. Si anakuja kujua wewe mwizi wa miogo. Duniani hapa. Sasa sijui nimfanyeje? Maana siku ile kanikoromea. Sijui leo nimtie bakola, sijui leo yani nimfanyeje, kwa sababu huyu ungekutana na watoto wengine wa kiuni. Mimi nakutajia kuna sehemu ya watoto wa kiuni. Mwana nyamala nyamala huko. Umenielewa? East chemba chemba huko. Watu wa vingunguti vingunguti huko wanaopenda kutembea na mafuta kwenye masikio. Wewe ungepona wewe? Nakuuliza, ungepona wewe mlevi wewe? Yaani una bahati, mimi ni kipindi hiki niko katika kipindi cha mwezi mtukufu unafunga. Vinginevyo leo ningefungulia hii somo yangu yote, ningefungulia, ningekutia bakora nipate dhambi tu. Ila kwa sababu nimefunga na kuacha ili fundisho. Ulevi wa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Wewe leo hii umesahau mpaka kitanda.
Leo hii umepasahau kwako, unakuja unalala hapa. Nani unayemwamini? Kwa nini kijana kama wewe mdogo, pombe unaonunua kwa pesa yako ikutese, ikupe adhabu? Hii pombe wewe unaonunua mwezi huu mtukufu, ama siku zote ambazo unazijua wewe, ungekuwa unaenda kutoa hata sadaka msikitini, sadaka kanisani, kwa watoto yatima. Tembelea basi hata kwa katika nanili, katika mahospitali kuna watu wanaumwa kule, watu wamefeli figo, watu wamefeli maini, watu wamefeli pua, wanawekewa mipira, mipira ya pua inapitishwa, mipira ya pua hivi, mipira inaingia, mipira ya pua na koki zake. Mtu anawekewa mipira masikioni, wewe unaita masiara. Umepewa afya nzuri kama hivi kijana, unakaa unalalalala kweli? Da. Huyu atanisababisha huyu hii somo yangu ya leo iende vibaya. Namtamani huyu mtoto, nakutamani wewe. Wewe mlevi wewe. Wewe. Wewe mlevi, wewe mlevi mbwa, wewe mlevi wewe. Wewe nyanyuka. Umpigane na chupa. Jaribu. Na kucharaza bakora walai, na kucharaza bakora, na kutandika wewe, na kutandika utakuwa mwekundu wewe kama umepakwa rangi ya ukili. Nitakutandika. Huyu kazamilia, ugomvi na walevi atakuua. Sina habari, sije nikapewa kesi maana we. Ushahidi. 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 Anakufa yule. Afa. Afa. Ananyanyuka, ananyanyuka tena, ananyanyuka tena. Mayo. Hey. Ah. Hii kesi. Hii kesi. Mtu anarukaruka kama chatu kakatwa kichwa.
Nasikia sauti mbali.
Hii kesi.
Mbali. Sasa. Hapa wapi? Oh, zimwagike tena.
Ya pombe haramu. Pombe haramu. Na wanasema ukimnyanyua mlevi utalala wewe. Huu ushahidi. Huyu pombe shakimbilia kwenye moyo huyu. Sitaki kesi. Sitaki kesi kabisa.
Tuko wapi? Mbona sielewi? Au niko kaburini? Unajua leo nakufa. Wewe jengo. Kudadade. Leo kuna kitu nimeongezewa. Hawa watu sio watu wazuri duniani. Hayoke. Hayo sawa. Unasema hebu jiangusha sikio. Ndio maana nimesikia huku. Fresh. Nitarudi zangu ndio kuifanya siku.
Ah! Mwezi mtukufu wa Allah. Huyu anakuja anajitahidi anajitahidi anajitahidi. Baba ana kifua huyu. Kalewa bado anatembea, baba ana kifua huyu. Mama, sitaki ushahidi maana ukikimbizwa na mlevi, yani kama umekimbizwa na chizi mnaonekana wote machizi. Msikitini mimi. Hauchoki. Mama nini? Oh. Hauchoki.
Mume wangu. Mume wangu. Vipi baba?
Safi vipi?
Mbona
Kelele huko chooni, sijui hautoki, sijui mkojo hautoki.
Ina maana muda wote ulikuwa mlangoni hapo?
Ndio. Mimi nimekaa zangu huko nashughulika na mambo yangu, nasikia kelele hautoki, hautoki. Nakuja hapa nasikia kelele tena chooni kwamba hautoki, mkojo hautoki.
Nisikilize. Sio mambo ya mkojo. Uso mkojo kabisa mke wangu, sio mkojo. Nyumba hii mke wangu nzito. Haki ya Mungu nakwambia hii nyumba ishakuwa nzito hii.
Mume wangu na dini yote na mimi mambo ya kishirikina.
Ah, sio kishirikina. Unajua mchooni mimi nimeingia. Nasikia nywele zinasisimka, ngozi inanivuta, macho yanafubaka na yananigeuka, naona kitu kama majini yanapita hivi, yanapita usoni mwangu yanaenda yanarudi. Sasa ikabidi mimi sasa nijaribu pale kusema na Mungu ayafunge majini. Umeelewa? Sasa kuna jini naliona ndo nikawa nasema hautoki, na mlazimisha hautoki, hautoki.
Kwa jina naitwa mkojo.
Jini ni mkojo vipi? Kuna jini inaitwa mkojo.
Nasikia mkojo hautoki afu nanipa majini. Alafu mume wangu majini gani ninapothamini? Ramadhani majini yote yamepigwa minyororo. Unakuwa kama hujasoma, hujui dini. Wewe unasoma majini chooni.
Wewe acha ushamba wako wewe. Anatoroka Mungu akafungiwa mlango na anatoroka. Anatoroka sungura chini anachimba, sababu sema jini asitoroke. Mungu anaweza kufungiwa majini yote naye bwana, acha mambo yako bwana.
Kwa mume wangu dini uamini wewe.
Ah, niache. Kwanza unanifuataje chooni bwana? Tunachunguliana tu. Ah.
Sasa si nimesikia kelele huku.
Yaani mimi hata sikuelewi. Yaani umekuja popo upo tu. Unigeta mashamba shamba zako tu unaonekana umeganda umeganda umeganda.
Aisha, naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi leo sijaja hapa kwa sababu ya mapenzi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu, kukueleza matatizo niliyokuwa nayo. Hapo unaponiona Aisha, yaani barafu limekuwa juani, mimi nateketea najiona hivi hivi. Kwa kifupi kabisa mimi na maradhi sehemu za siri.
Kwa kama sehemu zako za siri zinauma mimi kusaidia nini? Hapa nilipo wewe ndio umenizoesha hii michezo baba. Kwa hiyo unavotoka huko unavokuja eti mimi sehemu za siri zinauma, mimi nakuelewa nini hapa? Ukijaga tu mimi nishazoea kukulu kukulu kakara kakara. Leo hii tunaumwa. Hata siku moja mume wangu hajawahi na hata hajui kama mimi nafanya michezo. Alafu hapo nakuja tu ndo kuondoka hivi. Wapi kakwambia nani?
Sasa Aisha, mimi ni mwanaume, unawezaje kufanya mapenzi? Nimekuja kuambia kama mpenzi wangu, kwa sababu ningekaa kimya ungeona mimi kama mume. Nimekuja kueleza hili swala tatizo kwa sababu ya kitu kimoja tu, unielewe. Nahitaji nifanye tiba kwa sababu hata haja ndogo nikikujua haitoki.
Ushaanza viswali vyako vya ajabu ajabu. Yaani mimi hapa hata sielewi, jishike shike, jikumbatie, utajua wewe. Mimi hapa ndo nataka.
Biaisha kuwa mwelevu. Ninavyokuambia hali yangu mimi sio nzuri, sio nzuri. Yaani siwezi kukuficha. Huu mchezo huu mimi naona kama niuache kwa sababu hapa ninapoendelea Bi Aisha, sehemu zangu za siri mimi kama zinamomonyoka, yani sielewi, yani napata maumivu makubwa, haja ndogo sipati.
Wewe sikia nikwambie, umong'onyoke, usimong'onyoke. Ndio nipatie ninachokitaka. Wewe ndio umenizoesha. Mume wangu hata siku hii hajawahi mchezo na hajui kama nafanya hivyo vitu. Kwa hiyo baba hata leo amna kuondoka, amna kumong'onyoka, mong'onyoka mpaka na kuona.
Sasa unatakaje?
Kwa nini tugombane?
Unatakaje Aisha? Chuma kwa chuma ndo utoa cheche. Mimi nimepata kidonda tena unachukua kisu cha moto unataka kunichoma kweli?
Hayo maumivu ni ya kwako.
Eh?
Mimi ninachokitaka unakijua. Kwa hiyo mimi sielewi na maumivu mtaani nikitembea sijui vipi na vipi, baba ndio nishakwambia nataka.
Ah, hapana.
Maumivu utajijua wewe na maisha yako. Unataka nifanye nini? Nikuvue nguvu? Eh?
Sasa unanivuaje kinguo?
Ndio hivyo sasa.
Mama, yaani nang'atia kwa katika nguo.
Haya. Mimi kudeko kwako mimi nishachoka na hivyo nishakwambia nataka. Kwa hiyo hapo sasa baba hapa anza kusaula na mimi nianze kusaula sasa mimi ndio nishakwambia nataka. Kwa hiyo mimi nipo sielewi. Maana hivyo vingekeke vyako najua umetoka kwa mke wako. Umepanga maneno. Leo uje utaki usije kulala na mimi. Kwa hiyo hapa baba ulipo. Nataka kulala na wewe.
Aisha, nisikilize. Nisikilize vizuri. Mimi na akili yangu timamu mpaka nakwambia jambo hili, mimi si mtoto mdogo. Mbona kila siku nikifika hapa tu mimi sicheleweshi? Tunafanya mapenzi haraka haraka naondoka na hakuna hata siku yako mume wako alojua. Mimi leo nimekuja kwa sababu najiona hali hii dhaifu. Mimi hata nikitembea njiani natembea kama mtoto aliyotoka jando.
Kama ungejiona vibaya ungenipigia simu. Kwa nini umekuja sasa? Kwa nini umekuja?
Utajisikia vibaya.
Kujisikia vibaya bora hata ungenipigia simu kwa nijue moja kwamba hauji unauma. Yaani nakuona kabisa hivi afu uondoke hivi kirahisi rahisi.
Basi basi mimi nisamehe bure, kosa langu mimi.
Nani wewe? Aisha mimi wewe. Ndio nishika mapema
Aisha bwana. Aisha, mbona unakuwa hivyo bwana?
Na kwa hivyo nini?
Nakupenda, mbona mimi ndo nimefanya vitu kama hivyo? Mimi najua mimi mwalimu nimefundisha mwanafunzi sasa hivi kawa rahisi, lakini sio tabu ya kunipunguzia mshahara. Hebu tafadhali bwana. Hebu niache bwana.
Sasa mimi siwezi hapa nilipo, mimi siwezi sasa.
Si utafute mwingine.
Sitaki, nitamtafuta nani? Wewe ndio nakupenda sana, wewe unazoesha, nitamtafuta nani? Kila mtu ajue kama mimi nafanya michezo. Sitaki. Napata sikuelewi.
Navimba Bi Aisha. Navimba mimi mwenzio. Naumia. Tukiendelea na tatizo mke wangu atakuja kujua mimi. Alafu sitoshe, sikiliza. Hapa nyewe tuko nje ya muda. Nikueleze tu, nikueleze. Tuko nje ya muda. Alfajiri unaona panaanza pambazuka. Unaona? Tafadhali bwana.
Lakini wewe
Leo unanitonesha. Aisha. Aisha. Hebu nisikilize basi. Mbona siku zote sikuwa hivyo? Mbona siku zote nilichokuwa nakifanya mimi nakifurahia? Siku zote naamka mimi alfajiri nashindwa kwenda masjidi kwa sababu yako wewe. Kila siku sisi tunalifanya hili tendo kwa sababu ya siri mpaka mimi napata maumivu. Hebu tafadhali usifanye hivyo bwana. Mimi nitegemea utaniambia labda hebu tafadhali bwana. Fanye mpango labda tuangalie hospitali tufanye nini ili mimi tatizo nilitoe. Nikilitoa hili tatizo tutaendelea.
mimi mbona najua huna lolote. Kwa nini usingenipigia simu toka mchana ukaniambia? Mimi najua tayari ushaanza kupata mwanamke mwingine huko. Mimi sina samani kwako.
Basi potelea pote. Potelea pote, kama kuachana tuachane. Na umeamua, maana maumivu yangu wewe yasikii. Unachojisikia wewe kupata raha, umenyanyua upande mmoja. Umenuna kweli? Umenuna?
Unanifanya hayo Shekondo, nisubiri mwanadamu nikuonyeshe.
Mama.
Yale yote uliyokuwa unazungumza na kupenda na kutaka sijui na kuthamini yote, kumbe unanipaka mafuta tu. Usingeweza kuja na yule kijana hapa ndani, umuite ndani huyo yule kijana Gondo. Sasa mimi nasema nimeshindwa. Ili kwanza nikueleze vipi ulivyokuwa umeniuzi na ilivyokuwa imenitachi moyoni mwangu kwa yale uliyonifanyia jana. Kijana yule Gondo, namwamini kijana yuko hapa jirani yangu, tunategemeana kwa hili na lile. Kumbe wewe na yule mna siri zenu, mna machafu yenu ambayo mnayafanya. Sasa imefika sehemu mimi nikubali matokeo kushindwa, kwa sababu hakuna kitu nilichokuwa nashindwa kukutekelezea wewe. Yale yote ambayo ulikuwa unayahitaji mimi nakutekelezea. Nakubali kula hata ugali, wewe ule vile viazi, ule kuku, unywe soda, chips, nini, takataka kibao na kugea. Lakini yote hayo naona nampenda mke wangu, kumbe wewe unanipaka mimi mafuta tu, nakupenda, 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 kumbe sivyo nafsi yako ilivyo. Kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mambo ambayo ulikuwa umeyafanya na yule shetani mwenzio, mimi kwangu yamenitachi. Na mazoea ambayo umezoeana naye yule, michezo yenu mnaocheza, mimi kwa umri wangu na dini nilionayo ya Uislamu inanizuia mipaka hiyo. Siri kubwa mliokuwa mnaifanya, mimi Mwenyezi Mungu ametokezea kunifahamisha na kunijulisha. Leo hii siyawezi kwa matokeo yale. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bado mnafanya maasi. Mimi natoka asubuhi naenda masjidi kuswali, najua mwenzangu na wewe unafanya ibada, kumbe ibada unazozifanya za kinafiki, hata Mwenyezi Mungu muogope. Kwa nini hutaki hata kumwogopa Mwenyezi Mungu? Umejiumba mwenyewe. Wapi unategemea Mungu akupokee? Vipi kifo chako kitakavyokuwa kimetokea? Utapokelewaje nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu? Unategemea unaweka akiba gani?
Kwa Mungu ndani ya nafsi yako. Unajitengenezea nini hapa duniani amali ambayo tukiondoka nayo? Bado unaenda kuyafanya mambo ambayo sio mazuri ya kumuuzi Mwenyezi Mungu. Uko ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa hutaki kuheshimu ndoa, maana yake nini? Sasa kwa haya yote mimi namuomba Mwenyezi Mungu anipe istikama, anipe uvumilivu, anipe subira. Kama mke nitapata mke mwingine mwema, anijalie riziki ya kupata huyo mke mwema. Naona sasa tumeshindwana kitabia humu ndani. Mimi naondoka naacha mtu mwenye imani yake yuko nyumbani, kumbe hamna imani wala hakuna upuzi wote. Ni sawa na mtu maji umetia kwenye pakacha, unategemea atabebeka maji, kumbe hayabebeki, yanavuja. Kwa hiyo nashukuru umenifanyia vizuri, ila dini inasema hivi, kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mimi nakuacha, lakini si kwamba Mwenyezi Mungu anafurahia jambo hili la kuachana, lakini kwa hili kwangu limezidi kikomo, hili kwangu limenizidi kipimo, inabidi nitoe tu kile ambacho kinachonikera ndani ili nipate amani katika maisha yangu na somo yangu. Mke wangu kuanzia na sasa nakuacha talaka moja, si mke wangu.
Subiri mwezi.
Nasema hakuna cha haja kusubiri mwezi uishe. Hayo mambo mfanya ndani ya mwezi huu, na hayo ni machafu. Machafu yote hayatakiwi. Mimi nimetaka nikae salama na funga yangu na toba yangu. Binadamu huwezi jua mimi ninanitachi vipi, baadaye hasira itanifikiaje, nikaja nikaleta madhara, serikali ikaja ikaning'ang'ania. Kwa hiyo nachoomba wewe shika huu mzigo uende, na lingine nakugea la nyongeza kule. Wakiuliza wazee wako, usiwape taabu kuja kuuliza, eh bana kuna kosa gani? Waambie wenye kanipa talaka kwa hili, maana atakuwa haji. Usiwasumbue. Umeelewa? Maana nakukumbusha kabisa kuna hiyo utaratibu, sijui twende tumuite kwanza au twende tukaulize, wasije waambie mimi ndo nilifanya makosa. Pokea talaka yako. Pokea talaka. Hapa tena hakuna maswala ya kurudisha nyuma darasa. Kama ni ukweli jambo limelifanya, wala halina jambo la msamaha kusameana. Machoni kwangu naliona bado nilitetea na mambo ya nini tena? Yule ndio mwana wa maana, yule ndio mwana bora yule. Yale yote nilikuwa nafanya mimi, najikusuru kusuru, nakula ugali, wewe unakula viazi. Sitaki leo mimi ugali, haya tengenezee mimi. Lakini yote ndo nayafanya hivi. Kwa hiyo hapa hiyo talaka mimi sina tena mahesabu na wewe. Mungu atanijalia nitafute mke sehemu nyingine aliyokuwa mwema, mtu wa ibada, na nitatafuta ukoo unaofuata dini.
Odi, odi, odi.
Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Haya.
Karibu.
Asante. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu shemeji.
Haya, huyu bwana yupo?
Yupo.
Nilikuwa namuomba.
Kuna usalama lakini?
Na usalama huko lakini sio sana. Japo nimekasirika, hasira imenijaa, lakini ubora nimekuja kupasua lipo hapa hapa. Ukweli tuelezane ukweli hapa hapa. Naomba kanitie nililokuwa nalo nizungumzie hapa wote wawili mkiwepo hapo.
Mume wangu. Mume wangu.
Nabeka.
Njoo.
Wewe si nimekwambia mimi naumwa bwana.
Kuna mgeni mume wangu.
Karibu sana shemeji.
Haya, hamna tatizo. Nimeshakaribia.
Karibu, karibu.
Asante bwana.
Karibu.
Asalamu alaykum. Nipe taarifa. Kuna habari gani? Nimekuja hapa, ujumbe ulioleta hapa nafikiri unauelewa.
Sasa ubora kuelezana hapa hapa ukweli kuliko ni kuitiana serikali nini nini. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kufanya toba. Watu tunafunga kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Samahani bwana. Ningeomba tu tukaongee pembeni.
Hapana, hakuna haja ya faragha wala siri. Kama ni siri ilikuwa jana na juzi, sio leo. Leo ni kitu ambacho kuelezana. Unapokuta ubovu umeingia sehemu, ule ubovu uondoe. Leo hii mimi nimekuja, ulionifanyia kule, kwa mimi nashukuru alhamdulillah, na mimi nimekusamehe kuanzia na leo mpaka kesho. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wewe kuja kwangu, huyu mumeo katoka kwangu, huyu mumeo nimemkurupusha kule na mama watoto wangu
Astaghfirullah.
wako sehemu faragha wanaongea, eh? Tena wewe unanifanyia vibaya mke wangu, kinyume cha maumbile. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwenye 10 hili la mwisho, mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe wakuyafanya haya. Nimekuja kutoa taswira hii na taarifa hizi. Mimi naenda zangu, sikuhukumu kwa panga, kisu, mkuki wala mshale wala duara aina yoyote kukuombea mabaya kijana wewe. Ila Mungu ndio shahidi, atajua kunifanyia. Ila nasema wallahi, mimi naenda zangu, nazungumza kitu kwa kitendo ulichonifanyia, wallahi wabillahi, yani kosa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na kosa hii saumu niliyokuwa naye kijana weje, nilitaka kukuonyesha mfano kidogo wa maisha ya kuchukua wake za watu ukoje, lakini salama yako mwezi mtukufu wa Ramadhani na niko ndani ya toba hii ndio umepata wewe bahati, vinginevyo nitakugea kidogo mtihani ukauona kidogo. Inshallah. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Mume wangu, wewe kunifanyia hivi jamani, mume wangu unakosa nini humu ndani mume wangu? Umeogopa hata Mwenyezi Mungu mume wangu. Unamaliza maji humu ndani kila siku nakwambia msikitini. Unashinda kulala usingizi tu humu ndani kila siku unaamka asubuhi mapema msikitini. Kumbe unafanya ushetani tu mume wangu. Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani unaenda kuzini tena mke wa mtu, muone hata huruma huyu mzee mume wangu.
Mke wa mtu, eti mke wa huyu muongo mzee bwana huyu. Huyu mkubwa tu.
Amna mume wangu, angekuwa muongo ungemwambia papa kwamba muongo. Mtu mzima kabisa hawezi kuongopa huyu mume wangu, mume wangu kabisa unakosa nini mume wangu wewe? Mume wangu wewe kwani ni shetani kiasi hicho mume wangu? Yaani kabisa kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani umefunga unaenda kuzini mume wangu. Siwezi. Nishakwambia siwezi. Mimi nataka talaka yangu tu niondoke, umenishinda tabia mwanaume. Tena uniache usiniguse na mikono yako haramu hiyo. Unaenda kushika huko wanawake wa nje unakuja kunishika mimi humu ndani. Nishakwambia mume wangu mimi naondoka nyumbani kwa tena kusanya mabegi yangu naondoka tena usinivuruge mwanaume. Yaani mume wangu, upole wangu mimi ndio silaha ya kuniadhibu mume wangu. Kitu gani unakosa? Nishakwambia sitaki.
Yananitokea puani. Huku mke naacha, huku maradhi yananipata. Mke wangu sasa usiondoke basi, ngoja mimi maradhi haya ninanili kidogo mwenzio.
Nishakwambia sitaki.
Unaelewa kabisa haja ndogo sasa hivi haitoki mke wangu mimi bwana.
Utajua mwenyewe nishakwambia naondoka nyumbani kwetu, talaka itaikuta huko huko. Sijaoa baba.
Nakuja tuongee.
Vipi? Eh?
Shikamoo.
Maraba. Vipi tambona mabegi? Eh?
Nimekuja kupumzika.
Hapa kwako hapa. Wewe una kwako. Eh? Sinakuuliza wewe. Wewe si una kwako?
Kaka, mimi nimeachika.
Nini? Umeachika? Watu sasa hivi wanatafuta ndoa, waona achika kizembezembe hivi kweli. Eh?
Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili? Yule mzee wa watu yule mzee mkwasa yule mzee mstaarabu vibaya mno. Leo unanikuja kuniambia kama umeachika. Kuna kitu umemfanya. Ndio. Kuna kitu umemfanyia, sio hivi hivi mtu akuache kizembezembe hivi. Yule mzee ni mstaarabu kweli. Anaga hata mambo yale. Wewe angalia. Mambo gani unaleta? Umemfanya nini yule mzee? Eh? Kuna kitu umefanya. Niambie. Unamwambia nani? Mzigo ingie.
Mwanangu, kwanza tumshukuru Yesu. Mama yako nisamehe kwa namna moja au nyingine, mimi mzazi nisamehe sana mwanangu, sababu sikujua uzito, ila mwanangu umebeba mzigo mzito, siri nzito uliokuwa nayo, ila nashukuru Mwenyezi Mungu mwanangu. Asante mwanangu, umevumilia mengi na jambo zito ndani ya nafsi yako.
Mama,
Astaghfirullah, umefuata mama yako alivyokufunza, lakini pia hakuna jambo kwa Mwenyezi Mungu unaoshindikana. Mwenyezi Mungu ana rehema zake. Itaisha mwanangu, mwachie Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu kama alivyokufunza. Na jambo ni siri mwanangu, siri. Nashukuru umenistiri mwanangu, ila usimwambie mtu aina yoyote, ibaki kuwa siri. Hiyo ibaki kuwa siri mwanangu.
mama, inaniuma.
Mama
Kwa nini mume wangu ananifanyia hivi?
pole pole mama, pole pole mwanangu. La ilaha illallah Muhammad rasulullah, astaghfirullah. Baba mkodhanifu wangu mimi yule, yaani nafikia stage anamwachanisha mkeo kwa mume mtu, yani yaani anachukua mke wa mwenzie anamwachanisha kwa ushetani wake. Ila Allah, mwache Mungu mwanangu. Mkwe kaniaziri, mkwe anaenda na watu, mke wa mtu kama hivyo anampa mwenzie talaka. Ya ilaha illallah, Mwenyezi Mungu tusamehe dunia hii. Mwanangu mazito mwanangu, ila naomba nikuombe mama, nakuomba kuwa na siri, muombe Allah kwa kila jambo, mshirikishe kila zito, Mwenyezi Mungu ataliweza kuwa jepesi. Swala la talaka hapana, yule binadamu makosa tumeumbiwa na binadamu, kwa hili alolifanya hata Mwenyezi Mungu sidhani kama hatalirudia. Acha tuone, tuwashirikishe wakubwa wa dini, utakaa na mume kwa amani, lakini hiyo ni siri, ni siri mama wako, ni siri mama wako mwanangu. Pole mama,
Mama, mimi inaniuma sana.
pole mama, basi.
Kwa nini mimi ananifanyia hivi mume wangu?
Astaghfirullah, astaghfirullah mwanangu, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mwachie Mwenyezi Mungu mwanangu, mwachie Mwenyezi Mungu. Umeelewa mama? Pole.
Akupe heri, akupe maono, uone dunia inakwendaje, akuonyeshe mabaya, mazuri, wabaya wako na hata wazuri wako pia akuonyeshe waone. Kuwa makini sana mzee, mali zako zinaliwa.
Unasema?
Wahadha, salamu alaikum.
Niambie Aisha.
Safi.
Mimi niko humo ndani humo nasimamia mafundi hao. Maana nikachungulia hivyo na Aisha, sio Aisha. Ndio zile mbio baba atakuvunja mguu pale. Niambie umetimba lini kijijini?
Toka juzi.
Toka juzi. Ah? Vipi tena salama hii?
Sawa.
Nimekutana na yule rafiki yako nani yule Khadija. Akaniambia da bwana hapo ana wivu huyo. Umekuja kupumzika au ndio ile moja kwa moja?
Ni mudi moja kwa moja.
Ah, moja kwa moja. Vipi tena?
Nishachika mwanzo.
Ah, umeachika? Sasa ngoja nikwambie nitafute. Hapa kijijini mambo yanaenda kama kawaida.
Nitakutafuta mimi baadaye.
Lakini amekuacha na talaka kabisa huko.
Kanipa. Sawa basi. Kaendelea na kazi.
Watu wasiliana. Sawa, si umesikia wa mafundi. Jitahidi nipigie bwana, au sio?
Bana, mimi nimefika hapa kuja kukujulia hali, na ya pili kuja kutoa ile taarifa ambayo ulionielewesha kwa siku zile za nyuma zilizopita. Matukio yale sikuyafanyia upuuzi eti kwa nini kaniambia yule mlevi. Hapana. Vitu kama hivi vinazungumzwa vya ukweli wa sehemu mbili ukichunguza. Mlevi akilewa anapofikisha ujumbe ufanyie kazi, utakuwa na taarifa yake na umuhimu wake ndani na ukweli wake. Na mtani wa makabila ya utani wa makabila. Akija mtani kwako anakueleza jambo kinyume kifumbo, utamwambia bwana hapo umeniacha kifumbo. Lakini kama anakueleza direct, fanyia kweli kweli hilo jambo ili uangalie. Sasa na mimi nililifanyia kweli, sikuchukulia kwamba wewe eti umelewa, mlevi, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unakunywa na nini.
Unajua hii sio kama watu wanauza chai. Sawa. Kila mtu kichwa chake kinafanya. Sio kuongea kipeleka vitu kama hivi. Mambo yake yanaenda ovyo, kujenga anavua nguo.
Ndio ndio.
Sawa vizuri. Lakini waga nyinyi hasa nyinyi watu wa dini, hata watu wa kawaida,
Ndio.
wanapoona tu mtu anapiga na kuvaa hivi na yaani iko kwamba nyinyi mnadharau sana mnapoona mtu,
Ndio.
hata kama wanaongea jambo lolote la msingi,
Ndio.
nyinyi mnachukulia ni pombe. Sio tu kwenye mitaa, hata kwenye mnaweza mkawa kikao cha harusi, mnaweza mkawa na kikao chochote kile, hata cha msiba, hamumpe nafasi mle, kwa sababu nini? Ataharibu shughuli. Lakini muzingatie, kuna jambo lolote niliokueleza umeliona.
Nimekaa tu nikatawakali ile jambo, nikajaribu kufuatilia. Siku narudi nyumbani baada ya kumaliza swala fajiri ile, narudi sasa mida saa 12 kasoro nyumbani, nikakuta fujo, kelele ndani mwangu, chumbani kwangu, na yule muuni ambaye wewe uliniambia angalia babu, mali zako zinaliwa.
Sio wewe mwenyewe uliomba, ni Mungu ninayokuambia, sio wewe.
Ndio nasema sasa mimi nimeyaona yale titi for tati, nimeshindwa kuyavumilia, na baadhi ya michezo iliyokuwa inazungumzwa pale iko kinyume kabisa ya dini, iko kinyume ya sheria.
Kwa hiyo uligundua mali yako inaliwa.
Nimegundua na mharibifu wangu nimemuona,
Umegundua nini? Mali yako inaliwa.
nimeona yeye, nimemuona mwizi wangu, na kwa rehema tu na bahati na isibati ya moyoni mwangu nikaona hapa mimi huyu mtu sina haja tena kukaa naye. Nimempa talaka yake na nimeshamrudisha kwao, nimemuacha,
Ay.
nimeachana naye kabisa, talaka nimesha kuja.
Mama. Shehe wangu, mimi kwanza naamini sana imani yako. Sitoweza kukudharau wewe kwa sababu ya imani yako. Lakini jambo ambalo tayari umelifanya ni jambo baya sana,
Ubaya wake
jambo la hatari. Kwa wewe dini si unaifahamu vizuri.
nafahamu
Wanasema, mimi nasikia wanazungumza kwamba wanasema mwanamume ndio kiongozi wa nini?
wa familia
Wewe ni kiongozi wa familia.
ndio.
Sasa kama kiongozi una maamuzi ya kuacha, utaacha wewe.
Unasikia bwana, nikueleweshe kitu kidogo na kukuta leo hujapata vitu vikubwa kupita kiasi, utaelewa ninachozungumza. Utaratibu wa kisheria ya dini una mipaka yake, kuna vizuizi vyake, na ukizingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna vitu viwili unavifanya. Kwanza unafunga, ya pili unatafuta riziki ya kujishibisha hiyo jioni. Sasa wakati ule unapotafuta vitu hivyo na kufanya hizo ibada za kuomba toa kwa Mwenyezi Mungu, unakuwa na mzigo wa mawazo huu uko ndani, unaweza ukakubadilisha imani yako, ukakubadilisha taratibu zako zote za kisheria, ukavunja sheria za Mungu na serikali. Umeona bwana? Kwa hiyo nikaamua ni maamuzi yamekuja hayo kuacha kwa kujiepusha.
Kwa maamuzi yakaja ni kuacha. Okay. Sasa mzee wangu shehe, wewe utaacha wangapi? So naona wewe hapo hutaoa tena.
Nitaoa.
Utaoa. Kwa hiyo utakayemuoa naye akipata vishawishi, so wanawake na wewe vishawishi ni vikubwa. Kwa hiyo akipata naye kishawishi sana, wewe umuonyeshe unamwacha.
Fundisho linakuja sasa, nitaangalia palipojengeka na dini. Maamuzi yataangaliwa kabla sijayaamua kuoa, niangalie dini pale napoenda kuoa na yule ninayemuona wale na waolea familia yake.
Basi umekosea sana. Wewe unanifanya mimi nijute kukushauri.
Hapana, wewe usijute kunishauri, ila mimi nakuomba.
So mimi nilitarajia mwanamume ndio kichwa anaongoza. Kwa je, kwa mfano imetokea na mtoto wako naye kwa mfano unamwacha kwa mfano.
Nasema hukumu ya mipaka ya kidini ipo, simlaumu muachaji. Umeelewa? Simlaumu muachaji kwa kuzingatia yale mambo ambayo yatakayenifikia pale. Bana, mimi nimeachwa mzee, tukio nilolifanya kule kwa mume wangu 1 2 3 mpaka mkwe ukafikia kunigea mzigo wangu huu. Sitalaumu kwa sababu inaeleza mipaka ya kielimu mule.
Unajua iko hivi. Mnafikiri mnaposoma wenyewe hotuba mnaambiwa, nafikiri mimi nashiriki shiriki vyombo, ila huwezi jua mnashiriki.
Ndio.
Mnaposoma hotuba zile mnaambiwa mkiachana sio mwachane.
Mkioana muoane kwa heri na mkiachana muachane kwa heri. Na mimi nimemwacha kwa heri.
Sasa mwacha kwa
Sijampiga, sijamchuna watu. Kashfa nimelikuta tendo tukio ndani mwangu, chumbani kwangu, narudi alfajiri kusoma kuswali.
shehe, Mungu alijaribu kukuonyesha na ili azidi kukuonyesha zaidi, wewe unatakiwa uwe pia ni mwenye kusamehe. Ushaelewa vizuri? Yaani jitahidi kuwa ni mwenye kusamehe.
Na mimi nimeshasamehe, sijambuguzi wala huyo.
Ungekuwa umesamehe yule mwanamke ungekaa naye ndani.
Na ya kisheria
Sasa mimi nina ukakasi kidogo, ukakasi mkubwa.
kama huko.
Naomba nikuulize swali. Unamwamini Mungu vizuri? Basi Mungu wetu wote sisi, Mungu wa wanyama, Mungu wa ndege, sio?
Ndio. Nakubali.
Mungu hafanyi jambo lolote bila sababu.
Ndio.
Oh, bishana na watu wangapi hajalewa?
Wengi tu.
Kuna mtu ambaye hajalewa na akakushauri bwana, wewe kuna hivi, nunua ndala, yupo ambaye akafanya.
Bado.
Kwa hiyo kuna makusudio, sawa? Yaani yapo makusudio, ila makusudio ni kwa mmoja ambaye atayakubali makusudio.
Nakuelewa.
So sio kila mtu anaweza akanisikiliza. Wewe si ulikubali kunisikiliza?
Na nakuomba uache kwa mwezi huu, ungekuwa unaacha.
Inshallah. Na wale ambao kama wewe ni mfano uliomwacha mkeo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nani ambaye atakiwa zaidi afanye toba zake peponi?
Ndio. Toba ziko aina mbili hapa sasa tunafanya. Mimi nimeacha mke. Mke nimeacha kwa mujibu wa misingi ya kidini.
Mungu anapenda mwache.
Hapendi, lakini inapolazimu, itakapolazimu. Hapendi kuacha, lakini itakapobidi, ili kuepusha ushetani usiendelee ndani.
Sasa mzee, kuna ushahidi wowote ambao labda ulifanya wewe mpaka ukamwacha?
Ushahidi zaidi ya ule ambao nilikuwa nawasikia dirishani na waona hivi alfajiri ile, narudi msikitini.
Kwa mfumo wa labda wa imani yako wewe itakuwa ndio sahihi, umekamilika, ushahidi tayari, umemaliza kesi, imeisha, unaacha.
Yaani kwa ushahidi ule ambao niliuona pale, nimeufanya mimi maamuzi yale kama mimi, baada ya kuona kwamba siwezi nikabeba fukuto ndani ya moyo wangu kwa tukio lile limetokea tena ndani mwangu, kamleta mtu. Ukija kuangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimeshindwa kuyabeba, naona Ramadhani inaweza nikaiharibu na nisifanye ibada vizuri. Kwa hiyo kitulizo chake ili nipumzike na nifanye haya ambayo nimekusudia na kufanya toba kwa Mungu, nimwengue yule asinitoe nje ya mipaka.
Mimi niliamini kitu kimoja, shehe, mimi niliamini kitu kimoja kubwa, nilikiamini kwamba baada ya kutaka kupata nani anaharibu mazingira yako katika dunia, si ndio? Ukajua ukweli wabaya na wazuri ukawajua.
Ndio.
Kwa nini usikae tena kama ambavyo ulikuwa unafanya ibada zako ukamuuliza na Mungu tena kwamba Mungu, nionyeshe sasa njia hili linatokea, nifanye nini sasa katika hili ambalo tayari limeshatokea. Wewe mzee wangu ulifanya hichi kitu.
Mimi sikufanya hivyo baada ya kuona yule niliyokuwa naye kwa ili jambo hili lililofikia mpaka muda huu, na kuna mazungumzo kidogo nimeweka ndani ya racket, ndio maana sitaki kufungulia. Yana malazi ndani yake. Unaweza ukaletewa malazi mtu kama yule ndani. Tayari yule ameshatoka nje ya mipaka. Haina haja kukaa naye.
Shehe
Umenielewa bwana?
wangu, naona unashindwa kujibu vile ambavyo nataka, lakini
Mimi nadhani tulikuwa tunaelewana vizuri tu. Okay. Mimi nakuombea dua, shehe, toka huko bwana.
waza. Asalamu alaikum.
Ah? Kwa maana unajifanya mjanja sana oh. Mwenyewe ndio umejiona umejificha pale chochoroni, si ndio? Sasa kuuliza wewe. Umekaa na mvuta bangi sijui yule. Eh? Mwenyewe umekaa chochoroni kabisa kule na kile kijamaa kile. Mimi mwenzako hapa najulikana kishenzi hapa.
Nilikaa naye tu ameniambia amenimisi.
Ndio chochoroni pale. Kwa nini usikae barabarani huko? Kwa nini usikae barabarani huko? Kama kakumisi. Ndio chochoroni kule. Mwenyewe umekaa na wavuta bangi yule. Kijamaa kenyewe kwanza kidogo dogo, eh? Ana akitembea unaweza ukasema nguo ipo kwenye kamba na anapopepea, kumbe binadamu.
Kaka, lakini tulikuwa tumekaa tu.
Kukaa ndio chochoroni kule. Mbona unataka kunifanyia hivyo wewe? Umeachika kwa ule mzee kule. Eh? Afu unakuja huku unaleta mambo yako ya kiuniuni, si ndio? Sasa kuanzia sasa hivi nataka nikwambie, kupika napika mwenyewe, sokoni naenda mwenyewe, jikoni nakaa mwenyewe, sawa? Na sasa hivi nakufungia kufuli. Na kupika wewe napika kama kawaida. Mimi mwenyewe umenikuta mwenyewe napika. Usitaki kuletea matatizo wewe.
Sasa kaka, huko huko kukaa.
Na usinone mfupi kama pilitoni. Mimi mwenzako hapa naniogopa mtaa mzima. Takukata mguu. Nakwambia sasa. Anda kata mguu. Mbavu wewe. Usiletee matatizo hapa, sifa mbaya hapa. Mtaani kote akaniona mimi hapa. Wewe. Tembea zako hapa. Tena nisikuone mbele yangu hapa. Nitolee kivuli hapa. Bwege.
Ujaenda masjid. Najua wewe, mimi kusema kuwa wako mimi sijui, wewe ningeungelikuta hapo. Wakuta shehe nini, sijui shehe mdogo, sijui shehe ndogo.
Hivi
Shehe. So, angalia sana, nijibu swali lako bado
sawa, nimepata ajali
naomba ni
bwana. Kama umekuja njoo na ya kwako, sitaki tutafutane matatizo ndugu yangu. Hapa mimi mgonjwa nitakuanzishia ugomvi uniue moja kwa moja, nakwambia ukweli.
shehe, nasikia umefungwa tenki ya nje.
Ngotekea nje mimi gari.
Acha nilewe. Yaani shehe sasa hivi mchuzi juu.
Unajua inafika kipindi tuheshimiane.
Mimi nakuheshimu ndo wao wakuta nimekaa kwenye mswala vizuri.
Unaelewa? Hivi mimi ningekuwa niko wodini ama niko hospitalini, mimi ungekuja kunifanyia vurugu kama hizi?
Sidhani kama hata pale getini wewe ungeniruhusu. Yaani naamini getini wewe usingeniruhusu, ila kwa sababu wewe tayari uko sehemu ya wazi. Sio najiruhusu mwenyewe wangu getini.
Sasa kwa nini unakuja kunifunua funua kama maiti hapo? Unanifunua funua kama kuna biashara ipo chini.
Uko sehemu ya wazi shehe, sehemu unakuwa kama nyoka shehe wangu unajianika juani. Unajua wewe kwa makusudi yako umeutafuta umauti. Gondo umeutafuta umauti. Kwa sababu yani watu wanakuamini Gondo, kanzu safi Gondo, kofia sijui umenunua Dubai Gondo, tasbihi kama umetoka sijui nchi gani. Kumbe shehe unatumia nini herufi gani? Oh, anaitwa ndo. Mbaya sana shehe wangu. Sasa umshukuru pia Mungu kukupigisha breki hapo. Yaani hizi ni breki za Mwenyezi Mungu. Kama angeamua kwa makusudi Gondo aendelee kuachia tu mwendo uende. Sielewi, yaani wa jamii umeiharibu. Gondo Waislamu umeharibu, Gondo Wakristo umeharibu, Gondo wasio na dini umeharibu, Gondo wasio na dini pia na nini. Yanga yanga. Kama usingepigwa na breki, wewe breki na Mwenyezi Mungu, hivi safari yako iko inaishia.
Huko sio kumjulia hali mgonjwa. Yaani wewe umefunga safari kuja kunisimanga mimi. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Maradhi hayana mwenyewe.
Tunafahamu.
Maradhi hayana ukoo. Maradhi hayana familia. Mwenyezi Mungu alipoumba kifo, akaumba uhai, akaumba pia maradhi.
Leo hii
Sio leo hii hata kama kwa kesho.
ndio unajua
Kwa hiyo sio kwa sababu mimi nimepata ugonjwa wewe uanze kunicheka. Yapaswa wewe uniombee mimi niwe salama. Kama wewe unajua una afya njema.
wewe shehe mwenyewe ulishindwa kujiombea ukawa unaomba maradhi
Wewe mwenyewe mlevi, ipo siku maini yako atafeli, figo zitafeli, utafeli paka akili wewe.
mwaka wa 40.
Na unapopenda kulewa unavuka vuka barabara, ipo siku utagongwa wewe.
Hata wewe shehe ungegongwa, kwa sababu kwa hiyo ukivuka barabarani unaweza kupiga hatua rodi pale utagongwa wewe.
Kuja kunisimanga mimi. Nafsi chaomba mauti.
Ila nafsi itaonya, itaomba
Itaonja mauti. Itaonja mauti.
uonje. Wewe ulishaomba shehe, uliomba mauti. Shehe wangu, shemeji vipi, bado uko naye au sema?
Kwani mbona unanitaka undani sana? Wewe unachokitafuta kwangu mimi nini?
Basi nipe unje wako huo undani, huo undani kaa nao.
Unataka unje wangu mimi? Bwana nakuheshimu bwana. Nenda kaendelee pombe zako na ulevi wenzio.
Mimi sina shaka, ila
Maradhi yangu yananitosha mwenyewe. Kila mtu dunia hii ana maradhi yake, hata wewe una maradhi yako. Ikifika kipindi utapata maradhi.
malizia
Maradhi yameumbiwa mwanadamu. Kiumbe kilichokuwa hai kitapata maradhi tu. Usije hapo kanisimanga kwa sababu ya ugonjwa. Wewe utakiwa uniombee heri mimi, sio kuja hapa kunicheka kwa sababu ya ugonjwa wangu. Naomba nikwambie kitu kimoja bwana mlevi bwana. Umenielewa eh?
Wewe
Ukiona kisogo kimekaa utosini ujue sio kisogo hilo nundu. Tafadhali bwana.
Visho mlevi, futa kauli, futa kauli, futa kauli, futa kauli yako.
Tuheshimiane nakwambia. Tuheshimiane bwana. Oh. Ngumi hazitoki kiunoni, ngumi zinatoka mkononi. Nakwambia ukweli.
Shehe, ile sehemu ndogo tu tayari imekufanya umepata tenki hiyo.
Oh.
Mimi mkubwa hiyo sitakuwa kabisa. Lakini sehemu ni kadogo sana. Tenki naona shehe, sikiliza. Okay, mimi wacha niendelee na mambo yangu, ila tubu kwa Mungu wako. Nenda katubu kwa Mungu wako. Nafikiri utakuwa umeelewa sana, na hilo iwe ni funzo. Waeleze na watoto wako, ache habari za ndogo.
Ah, Anagondo, umeona eh? Hii ndio faida ya fitina uliyoifanya kuniachanisha mimi na mke wangu. Mambo ya zinaa uliokuwa umeyafanya na fitina ulionifanyia kwa mke wangu mpaka kumwacha na saba yako wewe. Umeona faida yake? Hayo ndo faida ya malazi uliokuwa nayo. Anayojua unayajua wewe mwenye malazi gani unayougua. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaenda kuyafanya mambo ya balaa, ukajijengesha imani, watu wakujengea imani kuwa wewe ni Muislamu mzuri, kanzu matasubiri nyakati zote unatembea tembea barabarani wakuone wewe ndo Muislamu mzuri, mpiga ibada nzuri. Kumbe hamna lolote, usi chochote, wewe ni shetani tu. Umeenda kunigombanisha mimi na mke wangu mpaka nimeamua kumwacha. Ulioyafanya Mwenyezi Mungu ndio atakayekulipa, na mimi Mwenyezi Mungu ndio atakayenilipa. Nafanya subira kila laheri, lakini kwa wewe kijana, wewe popote nikikuona, shida yote ikikupata wewe, mimi sitakufuata tena wewe, wala sitakugombolezea. Umenigombanisha, umeua ndoa yangu, ni sawa sawa kwamba umeua nguvu za dini. Wewe kijana, naongea na wewe leo, malazi hayo umeyachukua, hayajulikani malazi gani uliyachukua. Shetani mkubwa, fuate shetani.